Karibu Tuzo Online.
Bado wiki yenyewe haijaanza, lakini sisi tunaona kama wiki inachelewa, na kwa kuwa tuna vitu vingi vya kufanya, inabidi hivi sasa tuwe na wiki mbili za Simba Day, yaani tuwe na wiki mbili za kuelekea siku yetu ya Simba. Kwa hiyo tumeshaanza vurugu zetu, tumeshaanza fujo zetu. Kama kuna mtu yoyote anakereka, kama kuna mtu yoyote anaumia, afanye mawili tu, ahame mji ama ajifungie ndani. Lakini wiki hii nzima Simba Sports tutapiga kelele kila kona, tutazungumza kila kona, tutaimba kila kona, kila mtu ajue ya kwamba Simba ana jambo lake tarehe 6 ya mwezi wa 8 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Sisi ndio watu wenye tamasha kubwa zaidi barani Afrika. Sisi ndio waanzilishi wa matamasha. Sisi ndio wakali wa hizi kazi na hatunaga jambo dogo. Huu ni mwaka wa 14 wa Simba Day. Ni tamasha kubwa, ni tamasha kongwe, hatuwezi kulifanya kinyonge. Lazima tupige kelele, lazima tujivunie, lazima tuwaambie watu ya kwamba Simba tuna Simba Day. Matamasha yote tunayoona hivi sasa Tanzania yametoka mgongoni mwa Simba Sports Club. Wote wametufuata sisi, wote wametuiga sisi, na bado hawana uwezo wa kufanya kwa level ambayo Simba tunafanya.
Wanajitahidi lakini hawawezi.
Kuna tofauti kubwa kati ya mlima na kichuguu. Sisi ni mlima, wao ni vichuguu, na ndio maana matamasha yao huwa yanadoda. Kwa hiyo Simba ni wakali wa hizi kazi na jambo letu huwa ni la uhakika. Na niwaambie tu wana Simba kwamba Simba Day ya mwaka huu ni ya moto kweli kweli. Simba Day ya mwaka huu ina unyama mwingi ndani yake, na tayari tumeshaanza shughuli zetu. Hizi ni rasharasha tu. Hizi ni rasharasha, yani kama futari hii ndio tende, ama maji kidogo bado futari kamili muda ukifika. Kwa hiyo ikianza wiki ya Simba, huko ndio watu watapofuka masikio, kwa sababu kuna balaa kubwa zaidi linakuja. Tarehe 1 mwezi wa 8 tunakwenda kuizamisha Buza. Tunakwenda kufanya uzinduzi ambao haujawahi kufanyika nchi hii. Yaani tamasha lililopita weekend hii, wale watu walioingia kwenye tamasha lile, Simba tunakwenda kufanya uzinduzi na watu wa kiwango kile hapo Buza. Kwa hiyo ndugu zangu wa Magomeni, kupitia Mpera Pesa, Shabani upo hapa, kusanya watu wako, tuletee Buza, tunakwenda kufanya balaa kubwa huko. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tayari tumeshatangaza viingilio, na viingilio tumeweka viingilio rafiki. Simba tunafahamu ya kwamba tunao mashabiki wetu ambao ni bodaboda, tunao mashabiki wetu wauza maji barabarani, tunao mashabiki wetu wauza maepo barabarani, tunao mashabiki wetu wauza korosho barabarani. Kipato chao ni kidogo na wanahitaji kuja kuiona Simba Day.
Wameze kabisa.
Kwa hiyo hatuwezi kuwaumiza mashabiki zetu kwa tamaa za siku moja. Hatuwezi kuwakausha damu watu wetu kwa sababu ya siku moja. Tumeweka kiingilio kizuri ili kila mwana Simba aweze kumudu na kuja uwanjani. Ile ni sikukuu ambayo kila mtu ana haki ya kwenda kuenjoy. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 1 tunakwenda kuenjoy, hatuendi kutafuta fedha.
Tumeshamaliza usajili wa fedha nyingi, tumemshusha hapa Che Malone Fondoh. Usajili wa Che Malone Fondoh peke yake ni sawa na usajili wa timu karibia 10 za hapa Tanzania. Fedha iliyomwagika hapo, fedha ambayo tumemuuza Pape Ousmane Sakho ni mpunga mrefu kweli kweli, ambao unatufanya Simba tusiwe na wasiwasi hata kidogo kwenye masuala ya fedha. Sasa kwa nini tukawakamue watu kwenye Simba Day? Wacha tuwape watu raha, waje waenjoy kwenye Simba Day yao. Na mimi niwaambie tu wana Simba, kila wana Simba anunue tiketi yake. Usitegemee na wala usisubiri kama kutakuwa na fungulia ng'ang'a pale uwanjani. Ukiona mageti yamefunguliwa Benjamin Mkapa tarehe 6 mwezi wa 8, jua tukio limeisha, watu wanatoka. Hakuna fungulia mbwa Benjamin Mkapa. Kila mtu ataingia kwa kiingilio chake, kwa sababu kiingilio kila mmoja anaweza kumudu. Maneno sio mengi sana. Jana tumetangaza kwamba Simba tunakwenda kuanza mwaka wetu mpya, na unapoanza mwaka mpya lazima uwe na vitu vipya. Lakini kama haitoshi, Simba ni timu kubwa, lazima vitu vyake viwe na hadhi kubwa hiyo hiyo. Tukasema ya kwamba ama tukaagiza kwamba matawi yote ama makundi yote yenye ofisi wajitahidi kuboresha ofisi zao, Simba ziwe na muonekano mzuri. Haiwezekani timu ambayo ipo kwenye 10 bora ya Afrika inakuwa na tawi ambalo ofisi yake imechoka, inakuwa na tawi ambayo bendera zake zimechoka, zimechakaa, zimepauka. Haiwezekani. Simba ya hivyo haipo. Kwa kuanza na mfano, tukasema tuje tuanze na mfano ili wengine waige huo mfano na hatimaye malengo ya kupendezesha matawi yetu yaweze kufikiwa. Tumefika hapa katika tawi la Mpira Pesa ambalo ni tawi la mjini kuja kuonesha mfano ya vitu ambavyo tunapaswa kuvibadilisha ili timu yetu iwe na muonekano mzuri. Hii ndio timu ambayo anachezea Onana. Timu anayochezea Onana watu wake hawawezi kuwa na ofisi imechoka choka. Hii ndio timu ya Luis Miquissone. Timu anayochezea Luis Miquissone matawi yake hayawezi kuwa na bendera zimepauka. Hii ndiyo timu ambayo anachezea Clatous Mwamba Chota Chama. Timu ya Chama haiwezi kuwa na matawi ambayo yamepauka pauka. Hii ndiyo timu ya Shabalala, hii ndiyo timu ya Kapombe na hii ndiyo timu ya Brazil. Lazima matawi yake yawe na mfanano na kile ambacho wachezaji wetu wanao. Kwa hiyo tumefika hii leo kunako tawi la Mpira Pesa, iwe kama mfano na katika matawi mengine wafanye kama hivi. Ni fedheha, ni aibu. Tawi linakuwa na bendera haijulikani nyekundu, haijulikani nyeupe, yani imechoka. Simba tumeshahama huku. Hayo mambo tuwaachie wengine. Sisi lazima tuhakikisha kwamba matawi yetu yanakuwa nadhifu, yani mtu akipita anasema kweli lile ni tawi la Simba, lile ni tawi la Simba, timu ambayo ni timu bora nchini Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuonesha huo mfano, kubadilisha hizi bendera. Na matawi mengi yana bendera ambazo ni kitambaa tu cheupe na chekundu. Kwa wakati huo ilikuwa sawa, kwa sababu bendera rasmi za klabu hazikuwepo. Sasa bendera rasmi za klabu zipo, hivyo matawi yote yana wajibu wa kubadilisha hizo bendera na kuweka bendera za kisasa.